Shughuli za kutoa mwili wa mtoto aliyetumbukia kisimani tangu siku ya Krismasi eneo la Kadzandani, Kisauni, kaunti ya Mombasa inaendelea.
Ndio. Sawa, tuendelee. Kama unaweka kwa hiyo container ianze kuteremka mawe.
Huzuni, simanzi, majuto na mawazo yasokwisha yamekuwa yakimwandama mama mzazi wa Fadhili Rama.
Tulikuja huku siku ya Christmas tarehe 25, kwa tumealikwa na rafiki yangu. Baada ya kuja, tulikuja asubuhi, tukapokelewa vizuri, tukakaribishwa, tukanywa chai, tukala lunch vizuri. Watoto wakatoka kwenda kucheza. Watoto walikuwa wengi. Walipoenda kucheza, mtoto wangu alirudi ndani, mvulana. Aliporudi ndani ameshikilia kigai, akawa anaongea na simu na kile kigai. Alipokuwa yuongea na simu akaniambia, mama halo. Akachukua kile kigai na mimi nikasema halo, kamregeshea. Ikawa kuna rafiki yake huu mwenye nyumba ambao alikuja kwake, akamwomba PK akampa. Then mtoto akatoka nje akiongea na simu yake. Baada ya hapo akawa yuwafuata wale wenzake. Shimo likawa liko wazi pale nje, limewekelewa carpet juu. Mtoto wangu alifikiri ni njia, katika kule kupita akatumbukia. Kuna huo jirani ndo alimuona akitumbukia, akashout, jamani mtoto. Ile twatoka nje sisi ndo twasikia sauti ya mtoto, ma, ma, na ndo yuaenda. Tulijaribu kila njia lakini hatukufaulu. Tuliitisha msaada kwa watu wakang'ang'ana, hatukufaulu hivyo hivyo. Ana siku 4, leo ni siku ya 4 sasa hapo kwenye shimo. Nahisi uchungu sana, hatujapata msaada wowote hadi leo.
Hadija, jirani wa mwathiriwa, angali na mshtuko kutokana na kisa kilichofanyika.
Mimi nilikuwa nimekuja kwa mamangu kumsalimia. Mida ya kama ilikuwa karibu saa 10, ilikuwa saa 9 lakini karibu saa 10. Mimi nilitoka kukaa pale nje. Nimekaa, kuna mtoto wa dadangu alikuwa anacheza hii side nyingine huku. Nikamuita. Nikamwambia baba njoo. Sasa vile anakuja hivi akapishana na mtoto akitoka ndani. Ushaelewa? Sasa yule mtoto akaja, mimi vile nazungumza naye, ujue nimemwona akitoka lakini siku concentrate na yule mtoto. Nilivyokuwa nazungumza na yule mtoto wa dadangu, nilisikia kishindo kama kitu kimeanguka, ni puu kwa nguvu sana. Sasa mimi nikashtuka, nikasema hapa kumepita mtoto sasa hivi. Nikainuka mbio kuja kuchungulia huku kichochoroni kama either amepita ama ni vipi. Nikija nikisema pale kuchungulia, naona watoto wanacheza lakini wako busy, yani yeye hata hakufika. Lakini pale niliposimama nikawa nasikia sauti ya kilio. Nilikuwa nimesimama karibu na hilo shimo. Natafuta kilio nikaona ni hapo chini. Kuangalia hivi naona ile carpet iko wazi, sauti inatoka hapo chini. Nikamwita yule ambaye nilikuwa nimekaa naye, hebu njoo usikize. Mimi naona kama kumeingia mtoto hapa, njoo usikie hii sauti ya kilio inatoka hapa. Akaja akisikiza, sema au ni mtoto ameingia hapa na ile shimo mbona sasa liko wazi. Ndio ikabidi niambie majirani, hebu angalieni mtoto ambaye hayuko hapa mtaani kwa sababu hapa kumeingia mtoto sasa hivi. Fanyeni juhudi yani vile atatoka, lakini kumeingia mtoto. Ndo watu wakaja hivyo, watu wakaanza juhudi za kumtafuta lakini mpaka sasa hivi hajapatikana bado. Sisi tunaomba tu mfanye chochote kinachowezekana mtoto apatikane. Mambo ya kusikitisha sana.
Wenye nyumba hata hivyo wametakiwa kuwa makini na kuzingatia usalama wa kila mmoja.
Tunapata wachimbaji wingi wanachimba kijua kali kwa njia za shortcut, na yote tunaamini ni kutaka zile pesa kwa haraka.
Then baadaye inatokea majanga upande wao, ndio tunaitwa sisi. Lakini ule usawa na huwa sisi hatuache, hata tukiona mashimo yanachimbwa ni lazima tufike pale tujulie, na hata ikiwezekana tunawasimamia. Lakini mengine vichochoroni yanafanyika bila sisi kujua, na ndio tunasikia mikasa inatokea, tunaitwa. Kwa hiyo hatujapendelea mikasa itokee, na wao pia mafundi na vibarua wao wajaribu kufata maamrisho ya sheria ya usalama.
Tumeelezewa na witness ya kwamba kisima ilikuwa imekuwa covered, ilikuwa imefunikwa na carpet. Sasa unapata hiyo kufunikwa na carpet, hata mtoto mdogo akikanyaga anaweza ingia. I think ilikuwa iko very very risky. So tungependa kuappeal pia kwa wale watu ambao na visima kama hivyo, wamemaliza shughuli kama hii, waweze kuziba. Kama shule iendelee, waizibe kwa njia ambayo mtu hawezi tumbukia na akapoteza maisha.
Shughuli hiyo ya kutoa mwili itachukua siku kadhaa kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa.
Naomba tu mtoto wangu aweze kutolewa, nimuone niweze kumhifadhi mwenyewe. Naomba usaidizi wenu.
Leila Hamad, Pwani TV.